Kwa ufafanuzi napenda nikupe taarifa kwamba kamati ya utendaji ya wilaya au ya jimbo la Singida Kaskazini walipendekeza mgombea na wakampitisha, pamoja na kwamba kuna makosa yamefanyika ya kifundi ya kikatiba. Alikuwa anatakiwa lile jina liende kwenye kamati kuu ili iweze kumpitisha, lakini kutokana na maamuzi ya kamati kuu yaliyokuwa yametolewa na mwenyekiti wa taifa kwamba tusishiriki kwenye uchaguzi huu, tayari huyo mgombea ameshajiondoa, na sasa hivi tulikuwa tunaongea na vyombo vya habari kwamba hatutashiriki kwenye uchaguzi huo. Ni sasa hivi tumeongea na vyombo vya habari na bado niko kwenye eneo la site hapa, tunaita hoteli moja ya KDH Singida mjini. Bado niko na waandishi wa habari ndio tulikuwa tunazungumza nao hapa. Kwa hiyo mgombea wetu ameshajiondoa na amewasilisha barua rasmi pale kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. CHADEMA haitasimamisha mgombea yoyote. Labda napenda tu niwaambie wanachama wetu wa jimbo la Singida Kaskazini kwamba watulie, tujipange kwa uchaguzi mkuu ujao wa 2020 katika kuhakikisha kwamba jimbo hilo tunalinyakua kutokana na presha iliyopo kwenye jimbo hilo baada aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Lazaro Nyalandu kujiuzulu. Kwa hiyo wanachama wetu na wapenzi wetu watulie na tuendelee kukijenga chama kwa ajili ya uchaguzi ujao wa 2020. Napenda niseme pia katika wakati mwenyekiti wa taifa anatangaza hilo, bado kulikuwa na kamati ndogo iliyoundwa iliyokuwa imetokana na kamati kuu ambayo bado ilikuwa inaendelea kufanya mahojiano tume juu ya uchaguzi huu. Hasa moja ni kwenye ushiriki wa waongeze muda, manake katika jimbo la Singida Kaskazini yenye kata 21, ukiangalia uchaguzi wenyewe umepangwa siku 21. Sasa hata kuwafikia wananchi jimbo lenye vijiji 84, sasa tulikuwa tunaendelea kuangalia muda, kama wangekuja kusema kwamba sasa hivi tunaongeza muda na tukawa tumechelewa kuingia kwenye final ile ya kurudisha fomu, ingetuletea matatizo. Ndio maana kwa sababu tulikuwa tunaelewa kwa utaratibu ni kabisa ni kwamba hata kama tutakuwa tumefanya mazungumzo na wameturuhusu, angalau tungekuwa tayari tumeshaingiza jina la mgombea wetu, singekuwa tumechelewa.